Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mamangu, mama ambaye kwamba ndio jina pia lake limetajwa katika Qur'ani, si jina lake kama yeye, lakini ni jina analo, na yeye analo jina hilo, lam naj'al lahu min qablu samia, ni jina limetajwa hili. Rais wa Tanzania na walioko kwenye meza hii, mmesikia tu ikisemwa itifaki izingatiwe, sijui tena neno hili, na mimi nimeiga, maana nimeona ikisemwa hivi imefurahikiwa. Kabla sijaingia katika mada yangu, mama, naomba, tumemsikia mama hapa ametuelezea mwanamke alokubali kuolewa akamwambia mume, ukisema la ilaha illallah tayari ni mahari. Haya wanawake, mishasema la ilaha illallah. Je, yuko anayetaka hiyo la ilaha illallah? Alhamdulillah. Mada niliyopangiwa mimi ni mada mzito nyepesi. Mzito kwa kuwa ina pande nyingi sana, nyepesi kwa kuwa mwenye kuizungumza mwepesi. Inshallah Mungu anifanyie wepesi. Udhalilishaji na namna gani unaathiri katika uchumi. Neno alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Wakati tunapohukumu jambo lazima tuwe na picha kamili. Tunaposema udhalilishaji unaathiri, kuathiri ni hukumu uchumi, lakini ni nini udhalilishaji? Je, ni kumshika mwanamume akamshika mwanamke akafanya naye tendo la kijinsia? Ni kumshika mwanamke akamshika mwanamume akafanya naye tendo la kijinsia? Maana mara nyingi ukisema udhalilishaji mathalani wa kijinsia tunaona ni mwanamke ananyanyaswa, lakini tuelewe nyinyi wanawake, poleni. Mimi kule kwetu wananiita waziri wa wanawake, maana napenda sana kuwatetea wanawake, wala sio ni uoga. Naambia mimi niko tayari wanaume wote wakasirike na mimi, wala mwanamke mmoja asinikasirikie. Sioni faida kwa karibu yangu mwanamume, lakini naona faida nyingi kwa karibu yangu mwanamke. Katika Qur'ani mfano uliotajwa wa udhalilishaji wa kijinsia ni mwanamke kumdhalilisha mwanamume, nao uko katika surati Yusuf. Zulekha kwa alichukua advantage, na hii mara nyingi udhalilishaji asli yake ni kuteka advantage. Mimi nina cheo, nitamdhalilisha ambaye yuko chini yangu. Msingi mkubwa wa udhalilishaji unasababishwa wa juu. Hujasikia wa chini kumdhalilisha aliokuwa juu, haitokei. Kawaida ni aliokuwa juu yuamdhalilisha. Wataka nikupe nafasi ya kazi, wataka nikupe nafasi sijui ya nini, wataka ni lazima ufanye viegezo hivi. Hapo ndipo kunaanza udhalilishaji. Ila sura iliyoko, picture iliyoko kwa watu kwamba udhalilishaji mara nyingi unakuja ima ni kutofautisha baina jinsia mbili, au mume kumtaka mke katika jambo fulani, au mke kumtaka mume katika jambo fulani. Lakini uhakika udhalilishaji uko aina nyingi sana, na tukirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat alituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum. Tukiwa tutakubaliana kwamba udhalilishaji unakuja kwa kujiproud, kwa kujiona, maanake hii ni fikra tu. Wajua kuna fikra aliibuni Ibilisi mpaka leo ukiichambua huwezi kuipata msingi wake. Ana khairun minhu, mimi ni bora kushinda yeye. Kwa nini? Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mi umeniumba na moto. Nani kakwambia moto bora kushinda udongo? Fikra kaibuni tu. Unakuja tu unasema mimi ni bora, mimi nakaa mjini, wewe wakaa shamba. Alokwambia akae mjini ni bora kuliko shamba nani? Mimi ni bora kushinda yeye. Kwa nini? Mimi mwanamume, yeye mwanamke. Nani alokwambia mwanamume bora kushinda mwanamke? Ni fikra hizi za kiibilisi alizicreate kuanzia mwanzo, na Mungu akatujalia kusudi Qur'ani akamweleza sana Ibilisi ili tujue kwamba mifumo mingi ya kimaisha ima itakuwa ni ya kufuata mfumo wa Nabii Allahi Adam au mfumo wa Ibilisi wa ana khairum minhu. Ukielezewa, ukiulizwa ule ubora ulionao, mimi niko karibu zaidi na rais, mimi niko karibu zaidi na, kwani alokuambia wewe ukiwa karibu ya huko una ubora gani? Kwa nini uninyanyase mimi? Kwani rais kapata urais kwa kustahiki au kwa kuwa alikuwa karibu na fulani? Si alichaguliwa? Si alipigwa, alivotiwa? Walomvote si ni watu wote? Kura nyingi ndo zimemchagua akamfikisha pale alipofika. Haika, ingekuwa yaja yule aliyokuwa karibu na yeye basi baada yeye awe yeye. Lakini sasa ukijenga hizi fikra ndio pale sasa unaanza unyanyasaji, kumnyanyasa mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina nafasi ya kuweza kukunyanyasa. La. Lakini huku kunyanyasana kuko aina nyingi. Kunyanyasana kuko hata katika mazungumzo. Unamnyanyasa mwenzako kwa mazungumzo, unamueleza maelezo ambayo hayastahiki. Kwa nini afanye kitu fulani? Na pengine si yeye alofanya, pengine yuko aliyefanya alikuwa na yeye, lakini si yeye. Wewe lakini ukamnasibisha na yeye aweko pamoja na huyo ambaye kwamba wewe ulimuona ndiye alosababisha hili jambo, ukaanza kusema madamu huyu yuko na yeye ni yeye, ukaanza kumwambia. Kunyanyasana kuko mpaka hata katika kutazamana. Na ndio ukaona katika Qur'ani tumeambiwa wailul likulli humazatin, kwa macho. Macho haya, macho haya, unaweza kumwangalia mtu kwa macho ukamfurahisha, unaweza kumpiga mtu jicho ukasahau mtu mwenyewe akashtuka, sasa sijui kuna nini. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa yake ilikuwa akimtazama mtu kila mmoja anajiona, ha, mi fulani anapendwa zaidi na Mtume, angalia alivyomtazama. Kuna jicho ukimpiga mtu baba lazima ajiulize masala mia. Na baadhi ya viongozi Mungu amewapa namna hiyo, akikutazama wewe mwenyewe utaona raha. Lakini kuna na jicho la Mungu likikutazama hilo, ya salam. Tuwe na hamu kutazama na jicho la Mungu, kwa sababu jicho la Mungu kwanza halidhuru, linanufaisha. Kwa hiyo hata kunyanyasana kuko kunyanyasana kwa kutazamana. Kunyanyasana kijinsia kunaathiri uchumi sana huku kwetu. Nikisema kwetu sisemi Tanzania, namaanisha Afrika. Mara nyingi kwa kuwa huyu ni karibu na mimi, afadhali nimpe yeye aliyoko karibu hata kama hastahiki. Hii inaathiri sana katika uchumi. Niwaambie, tutake tusitake, kwetu Afrika uchumi umedoreshwa sana kwa kupewa ambao hawastahiki, tukawanyanyasa wanaostahiki. Mimi sijui siasa Tanzania, mimi nazungumza kitu in general, wala siwezi kuingilia siasa ya Tanzania, haswa kwamba siasa hivi sasa yaendeshwa na mwanamke, mashaallah, kwa sababu mimi siku zote nina heshima na mamangu, siku zote namuheshimu mamangu, na mimi niko tayari mamangu hata kama nimeswali akanambia hujaswali, namwambia marhaba mama, naswali tena, kwa sababu siwezi mkosoa mamangu. Heshima yangu hainipi kumkosoa mama kwamba ni mama tu, namheshimu sana. Lakini nasema in general, ofisi nyingi ukiona kuna matatizo utaona sababu kubwa, kuna mtu kawekwa ilikuwa hastahiki, lakini afadhali asistahiki, madamu ni wangu tumweke, na anayestahiki tusimweke. Hapa Tuna uathiri uchumi kiasi kikubwa sana sana sana. Wengi ambao kwamba wanastahiki hawapewi, sababu iliyowakosesha ima hanihusu, ima hakunisapoti, ima hakucheka na mimi, ima hakunitangaza mimi, ima hakuwa karibu na mimi, lakini anastahiki. Na angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua nimependa hili kongamano kwamba limefungamanishwa na tarehe, saa zimekwisha. Nimemsikia Sheikh wangu Athman Maalim asema alijulikana yeye apenda sana kuzungumza, yeye apenda kuzungumza in general, ama mimi kipambana na wanawake, oho, sitaki nimalize mazungumzo yangu, lakini nimalize kwa nukta mbili katika tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume alifaulu? Mtu atakwambia kwa sababu ni mtume. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa manhaj, hata asokuwa mtume akiyafuata atafaulu. Aliwaweka katika kila nyanja anayestahiki, hakumweka katika kila nyanja anayekuwa ni wake. Hilo tu. Kila nyanja alimweka anayestahiki, hakumweka ambao wa ila angekuwa wachukua wale jamaa zake wote akaweka kwenye posti. We angalia vita vyovyote vikubwa hutokuta alikuwa jamaa yake mtume ndio kiongozi, na utakuta jamaa za mtume walikuweko, lakini maadamu wewe ni jamaa yangu, lakini kuna ambaye kwamba amequalify, kwa nini nikuweke wewe? Sisi twenda kwa qualification. Umequalify ndo ufanye na mimi, huku qualify samahani, qualify nitakuchukua. Sasa moja katika linaoathiri uchumi ni kunyanyaswa wanaostahiki na wakapewa ambao hawastahiki. Mada ni ndefu. Mamangu, nina ombi kama mwanao. Mamangu, naomba unisikie, nina ombi kama mwanao. Natoka kwenye mada, ni ombi langu limepata nafasi. Sisi tunapotoka Kenya, tunapokuja Tanzania, boda tunanyanyaswa. Mmoja katika unyanyasaji huno. Na boda ninayokusudia ni boda ya Horohoro na Lungalunga, na matatizo yako pande zote mbili, ambao kwamba tunasikia ushirikiano ushirikiano, lakini wallahi mtu afadhali upate safari ya Amerika ni nyepesi kuliko upate safari ya kutoka Mombasa kuja Tanga, ni mzito. Twaomba mtume tume waje watusahilishie. Wallahi imekuwa kwenda kuzika maiti Tanga ni uzito kuliko kwenda kumzika maiti Kisumu, na ni watu tuko majirani namna hii. Nasema mtu anayepita tu kwa kawaida, wacha wanaofanya biashara, ni pazito pale mahala, ni pazito sana. Afadhali mimi nimesafiri nchi nyingi, lakini siku nikipata safari ya kuja Tanzania, basi zile dua zote huzisoma. Mwenyezi Mungu awabarikie hawa waliofanya hili jambo, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Ni jambo zuri sana, haswa kuwakusanya wanawake namna hii. Mwisho nawaombea sana wale wanawake waliokuwa wakiswali. Ukitaka kuoa mwanamke mwangalie kwenye shughuli ikiwa yuwaswali. Mwanamke kwenye shughuli, hata kama si siku zake huzifanya zake. Mungu awabarikie. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Hayya 'alal falah.